Hizi zimenunuliwa katika mall. Kwa type ya nguo sio zile nguo za kawaida kawaida, ni nguo maridadi kabisa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkitaka kutoa toeni kilichokuwa. Mungu awazidishie watoto wangu. Mungu awazidishie wazazi wenu. Awape riziki iliyokuwa kubwa zaidi.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa upande wangu nimefarajika sana. Nimepata faraja kubwa sana kabisa. Kwanza kabisa niombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri wale ambao walikuwa ni sababu ya jambo hili kupatikana, wale waliofanikisha mpaka fikra hii ikawepo. Mwenyezi Mungu awafanikishe na wao katika maisha yao. Vijana, sisi ni Waislamu na nyinyi ni Waislamu, na Uislamu hauwi isipokuwa kwa vitendo, kitu ambacho kilichopotea katika jamii yetu ya hivi sasa. Kwa hiyo nikaona vijana wangu wadogo wadogo kwa wao wenyewe tu kuweza kufanya jambo hili, japokuwa mnaweza mkaliona dogo, lakini ni jambo kubwa, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vijana sisi tunatakiwa tuwe Waislamu, eh? Si ndio? Sio Waislamu wa majina Abdallah na Huseni, Waislamu wa vitendo. Kwa sababu Waislamu wakishikamana ndio mafanikio yanapatikana. Niangalieni leo tu, nyinyi ni wanafunzi, sio watu wazima, lakini mmeshikamana kwa pamoja, mmeweza kufanya jambo hili. Ili jambo limepotea mpaka katika umma wetu wa Kiislamu. Laiti hata na sisi Waislamu watu wazima tungekuwa tunashikamana, basi tungeweza kufanya mambo makubwa makubwa. Natarajia kwa huu udogo mliouanza hapa, mnaweza mkawa nyinyi chachu ya kusimamisha mambo makubwa huko baadaye. Tuna mengi makubwa tunayoyahitaji. Nyinyi sasa hivi wadogo ndo mnaanza. Si mnajua tuna chuo kikuu kimoja? Eh? Hivi Waislamu wote wa Tanzania hii wangesema sisi tunataka chuo kikuu, si mwezi mmoja tu chuo kinajengwa? Waislamu wote wa Tanzania wakasema jamani, hivi tunakadiria wa Tanzania tunaweza tukawa wangapi? Ndio nakupeni mfano tu, mkuwe na vitu hivi kwamba Waislamu tunaweza kufanya kama tutaamua. Leo nyinyi wachache tu mmeamua kuwachukua ndugu zenu hawa na kuwakirimu na kuwafanya jambo hivi. Haya ni mambo mazuri, ni mambo ya kupongezwa. Niwapongeze tena kwa mara nyingine waliosimamia jambo hili, walimu mkuu, kuwepo na mfuko wa maendeleo ya jamii kwa vijana wa Ibn Jazari, mfuko wao wenyewe. Nyinyi mnakuwa kama wasimamizi tu na kuwashauri kwa namna moja au nyingine, labda na kuwahifadhia hizo pesa zao. Kuna mambo mengi tunaweza tukayafanya. Kuna vituo vya mayatima, kuna mahospitali wagonjwa, watoto, watu wamelazwa. Iko siku kama mtakuwa na mfuko wenu nyinyi wenyewe, basi tunaweza tukafanya mambo makubwa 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 zaidi, na wala sio kingi, kidogo kidogo tu kwa idadi yenu, kidogo tu kikiwa kinaingia katika mfuko wenu kwa usimamizi wenu nyinyi wenyewe, mkiwa na kamati iliyokamilika, boys na kamati yao, girls na kamati yao. Msifanye kamati moja ili papatikane ushindani, nani ambao wanaofanya vizuri. Tutoe, tuwakirimu, tuwalee vizuri vijana wetu ambao waliokuwa hawana uwezo, tuwaendeleze na sisi wenyewe vile vile tujiendeleze. Mungu atatujalia, atatupa kila la kheri inshallah. Mimi nitacheza na watoto hawa. Watoto si unajua kuna ile ya sikukuu ile. Kila mtoto mmoja katika watoto 20 nitampa 20,000.
Takbir.
Kila mtoto mmoja nitampa 20,000 ile siku ya sikukuu ile, na yeye anatia mfukoni anakwenda kula koni katika kiwanja cha sikukuu. Na watakieni kila la kheri, na watakieni baraka na mafanikio. Aijalie Mwenyezi Mungu funga yetu iwe funga ya kheri na baraka na mafanikio, na huu uwe mwanzo wa kheri na mafanikio. Kwa baraka ya mambo haya tunayoyafanya, Mitihani na matatizo yote tuliyokuwa nayo katika Ibn Jazari Mwenyezi Mungu ayaondoe, tupate mafanikio yaliyokuwa makubwa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.